Halo, halo. Karibuni ndugu zangu, ni wako tena Steven K Tanzania. Kama mtakumbuka hapo nyuma tuliweka swali lilikuwa linauliza nini madhara ya kuoga au kutumia maji ya moto katika kuoga? Watu wengi wametoa sababu kwa nini ni madhara ni zipi, lakini hapa leo nitakwenda kukufafanulia ni madhara gani ambayo unaweza kuyapata pindi utakapokuwa unatumia maji ya moto katika kuoga. Awali ya yote ni kuombe usubscribe channel yako pendwa ili uweze kujifunza mengi kuhusiana na elimu, afya na biashara. Si jambo geni tunapozungumzia maji ya moto kuoga. Ni jambo ambalo kila mmoja analifahamu katika maisha yake. Kwa namna moja au nyingine alishawahi kuwa mwanga wa kuoga kwa kutumia maji ya moto, au wakati mwingine kuogeshwa pindi mnapokuwa wadogo au mlipokuwa wadogo. Lakini maji haya ya moto wanaotumia watu kuogeshea watoto au kuoga sisi wakubwa yana faida zake na hasara zake. Kwa maana sitasema hasara, ila nitazungumza madhara zaidi. Hivyo vitu viwili vina tofauti kubwa tu. Nianze kwa kutoa faida zake. Huwa tunaamini panapokuwa na faida basi pia na madhara yapo. Maji ya moto tunayotumia katika kuoga yana faida katika miili yetu. Moja, husaidia mzunguko wa damu mwilini kwetu. Sisi binadamu tunaishi kwa kutegemea mzunguko wa damu, kutoka damu kwenye organ tofauti na kupeleka kwenye moyo. Lakini damu hiyo hiyo kwenye moyo inatoa damu kutoka kwenye moyo na kupeleka kwenye sehemu tofauti za miili yetu. Pindi unapokuwa unatumia maji ya moto katika kuoga, basi unarahisisha kazi ya mzunguko wa damu katika miili yetu na kwenye mioyo yetu, hivyo kufanya kuwa mwili mwepesi na wakati mwingine kusababisha hata kuchangamka kimwili. Kazi nyingine au faida ya wewe kutumia maji ya moto katika kuoga ni kama ifuatayo. Kuua bakteria katika ngozi. Ngozi zetu asilimia kubwa watu wamekuwa na maambukizi ya bakteria. Hivyo unapotumia maji ya moto katika kuoga, basi itakusaidia wewe kuweza kuua bakteria katika mwili wako, na wakati mwingine tunasema inachochea kinga yako ya mwili kukua zaidi au kujizalisha kwa wingi, kwa maana ya CD4. Tatu, maji ya moto unapotumia kuoga na wakati mwingine hata kunywa au kusukutua, basi itakukinga na dalili zote zinazohusu mafua, kwa maana ya mafua sana sana wale ambao wanaishi kwenye mikoa ya baridi. Kwa hiyo kama unataka kuepukana na hali ya kuumwa mafua mara kwa mara, basi pendelea kutumia maji haya ya moto au ya vuguvugu katika kuoga au kusukutua ili kuipa mwili joto. Hizo ndo faida kubwa zaidi ya kutumia maji ya moto au maji ya vuguvugu katika kuoga. Sasa, hebu tuangalie kuna madhara gani ya sisi kutumia maji ya moto katika kuoga. Namba 1. Maji ya moto au ya vuguvugu husababisha kuupa ukavu wa ngozi yako. Tumeona watu wengi wanalalamika ya kuwa ngozi zao ziko kavu muda mwingi, lakini walikuwa hawajui sababu ni nini. Leo utapata kujua. Maji ya moto yakitumika kipindi cha kiangazi, kwa maana kipindi cha winter, yatasababisha ukavu wa ngozi yako na kupelekea kuondoa unyevunyevu unaopatikana katika ngozi, na kama utakuwa na ngozi dhaifu au ngozi yenye kukubali reaction ya aina yoyote au sensitive ngozi, basi uwezekano wa wewe kushambuliwa na vipele au na allergy yoyote inayohusiana ngozi itakuwa inakujia mara kwa mara. Kwa hiyo basi sio madhara tu ya kusababisha ukavu wa ngozi, lakini la asha itapelekea ngozi yako kuzalisha vipele na pia kupata allergy mbalimbali zinazohusiana na ngozi. Madhara ya pili, itakusababishia au kukupelekea hali ya uvivu. Tumeona watu wengi, vijana wengi sasa hivi wamekuwa ni wavivu, lakini tunaona kumbe uvivu wao unachagiza na kupendelea kuoga maji ya moto au maji ya vuguvugu. Maji ya moto yakitumika katika kuoga yatakufanya uwe umerelax zaidi na utatumia muda mwingi sehemu ya maliwato au bathroom na hautatamani kutoka kwa muda huo. Maana yake tunapotumia maji ya moto kwenda maliwatoni kwa ajili ya kuoga, sidhani kama kuna mtu atatumia dakika 2, dakika 3. La asha, anaweza akatumia nusu saa na zaidi mpaka pale mwili utakapokuwa umesema maji yameisha. Sio kwa sababu nimerelax, hapana, ila kwa sababu maji yale yameisha. Kwa hiyo mwili utakuwa umerelax zaidi kuliko hata na siku nyingine. Kwa maneno mengine tunaweza kusema ukiyatumia maji ya kuoga kipindi cha asubuhi na ukatumia muda mwingi wa kurelax kulingana na maji ya moto, tena tunasema zaidi ya nusu saa ukakaa maliwatoni na ukarelax, basi siku nzima kwako wewe itakuwa ni mtu mwenye mvivu au ni mtu utakayekuwa na hali ya kuchoka muda wote. Tatu, hapa tunasema utakapotumia maji ya moto au ya vuguvugu katika kuoga itakusababishia mikunjo ya ngozi kwa haraka. Mikunjo hii inaweza kupatikana kwenye sura yako au kichwani. Mara nyingi unakutana na vijana wenzetu akikuangalia unakuta sura imeshajikunja. Kumbe ni kwa sababu anapenda zaidi kuoga kwa kutumia maji ya moto bila kujua madhara yake ni nini. Lakini leo umepata kujua kwamba kumbe unapotumia maji ya kuoga mara nyingi, mara kwa mara, itakupelekea wewe kuweza kupata mikunjo kwa haraka katika ngozi yako. Mikunjo hiyo sana sana izungumzia katika sura, kichwa pamoja na mikono, na wakati mwingine hata maeneo ya mapaja au nyama za tumbo. Nne, itakusababishia kupoteza nywele. Tumeona kuna vijana wengi siku hizi tunapoteza nywele, hususan nywele za utosi. Na hii yote ni kwa sababu maji ya moto tunapojimiminia inapelekea kwenda kuleta shida kwenye shina linalozalisha nywele katika kichwa chako. Hivyo shina lile linapokuwa limepata itilafu, uwezo wa kuzalisha zao jipya la nywele unakuwa ni mdogo, na itakupelekea wewe kuweza kupoteza nywele mara kwa mara. Kwa hiyo tunaona kumbe utumiaji wa maji ya moto au maji ya vuguvugu kwa asilimia kubwa inapelekea sisi kuweza kupoteza nywele zetu, na kwa sababu lile shina linalotoa nywele ndio linaloenda kuungua, na hivyo litashindwa kujizalishia nywele mpya. Madhara ya tano yanayosababishwa na kutumia maji ya kuoga aidha ni moto au vuguvugu. Tano, husababisha mbegu za kiume kupata joto zaidi. Tatizo hili limekuwa kubwa kwa kipindi cha hivi karibuni. Tunakuta wanaume wengi wanalalamika kwamba nashindwa kupata mtoto, sina mtoto. Tumekuwa tukiwalalamikia wakina mama zaidi, lakini kumbe na sisi inachagiza kwa kupendelea kutumia maji ya moto katika kuoga mara kwa mara na kufanya mfuko wa mbegu uweze ushindwe kujizalishia na unapata joto jingi, na wakati mwingine inapelekea mpaka manii kuungua kutokana na lile joto linalopatikana kwenye yale maji tunayokuwa tunayaoga mara kwa mara. Hivyo nitoe wito ndugu zangu wanaume, tusipende kutumia maji ya moto kwa kukaa muda mrefu kwenye eneo la maliwato. Unakuta kuna mwanaume anatumia nusu saa nzima yeye akiwa maliwato anaoga tu, na akioga anasugua kweli kweli kule ile sehemu. Sasa unapofanya vile, maana yake joto linakuwa ni jingi zaidi, maana yake na zile mbegu zinababuka au kuungua na ushindwa kujizalisha kwa haraka. Na mwisho wa siku tukija kupima mahospitalini tunaonekana kwamba spidi ya mbegu zako ni ndogo au hazina uwezo mpaka uanze kupewa dawa nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu wanaume, nafikiri hapo kidogo mtakuwa mmenielewa. Sita, muwasho wa ngozi au skin irritation. Mkae mkijua kuna watu duniani hawajawahi kugusa maji ya moto. Wanapogusa maji ya moto, maana yake ngozi yake ina irritate. Maana yake anaweza akapata hali ya kuwashwa.
Kama watu wengine walizokuwa na allergy nyingine. Kwa hiyo kuna watu hapa duniani wao wana allergy na maji ya moto. Kwa hiyo kumbe najua madhara mengine ya kutumia maji haya ya moto ni kusababisha irritation, kwa maana ngozi inawezekana ikawasha, ikachoma, ikaunguza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeona hayo ndugu yangu ni baadhi tu ya madhara ya kutumia maji ya moto katika kuoga au maji ya moto katika shughuli nyingine. Ndugu zangu, kila kitu duniani kina faida, lakini pia kina madhara yake. Kama una comment, una swali, shauri, maoni, tupia tu, tutaona. Ni wako Steven K Tanzania. Chao.